Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi kingine cha Habari Zaidi ya Habari na PPR. Leo Habari Zaidi ya Habari na PPR imetembelea Tunduma kwenye boda ya Tanzania na Zambia, na nimesindikiza ujumbe mzito kutoka ubalozi wa Sweden ukiongozwa na balozi wa Sweden hapa nchini, hali kadhalika wenyeji wao ni Trademark East Africa. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Mwalikaji ambaye ni mwenyeji wa msafara huu Bwana John Ulanga ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Trademark East Africa tawi la Tanzania. Labda Bwana Ulanga tueleze kidogo tu kwanza kuhusiana kwanza na huu ujumbe, alafu tatuambia mmekuja kufanya nini huku Tunduma.
Ujumbe wa leo ni ujumbe kutoka serikali ya Sweden na ni ujumbe wa ngazi ya juu kutoka serikali ya Sweden ambao wanafanya maamuzi ama kuhusu misaada ya kimataifa ama kuhusu biashara. Kwa hiyo kuna mkurugenzi mkuu wa idara ya misaada ya kimataifa na mkurugenzi mkuu wa idara ya biashara katika Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Sweden, lakini pia tuna balozi wa Sweden nchini Tanzania na pia tuna mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa kufadhili sekta binafsi nchi mbalimbali duniani ambao ni wa Sweden, unaitwa Swedfund, na maafisa wengine ambao wameongozana na ujumbe huo.
Labda nini kikubwa unachozungumzia kuhusu ziara hii ya ujumbe wa kutoka Sweden hapa mkoani kwako, mkoa wa Songwe?
Kwanza mimi niseme nimefurahi kwa sababu ujio wao, japo walikuja na misheni yao ya kuwa wanataka kwenda kuona pale ujenzi ambao unatarajiwa kuanza, na wao ndio watajenga pale, wamefund hiyo project ya kujenga border post ambayo tutaishare na Zambia. Unajua kuwa zile zingine za East Africa zilikuwa zimeshajengwa kupitia makubaliano ya Afrika Mashariki. Hii kwa sababu huku Zambia sio nchi iliyoko kwenye Afrika Mashariki, kwa hiyo iko kwenye SADC, na sisi tunajua kwa kujenga ile jengo tutafanya efficiency ya kupita watu kufanya biashara pale, na hakutakuwa tena na msongamano ambao tumeuzoea kuona Tunduma. Tunduma itakuwa tulivu. Sisi tunachotaka utulivu ili watu wafanye shughuli zao ambazo zitawaletea maendeleo. Na kwa nini leo nimeongea nao sana? Kwa sababu hakuja balozi peke yake. Amekuja balozi pamoja na ujumbe mkubwa wa mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo ya ambayo ndio imepewa nafasi ya kujenga hapo, lakini vile vile amekuja na uongozi wa Swedish Fund ambao tunajua kwa vyovyote vile wao ndio wanaoweza kuwafund watu kuja kufanya project mbalimbali.
Watazamaji, nikiwa hapa boda ya Tunduma pia nilizungumza kidogo na baadhi ya wafanyabiashara. Mama, jina unaitwa nani?
Naitwa Azelina.
Biashara yako kwa upande wako inaendaje?
Biashara ni kama sema ni uzoefu. Ushakuwa mzoefu, biashara ikiwa ngumu, ikiwa nzuri, unakuwa tu bado upo tu. Uzoefu zaidi, lakini biashara ni ngumu.
Pia tulibahatika kuwapata madereva wanaovuka boda hii ya Tunduma kwenda Zambia. Kuna dereva hapa atatambulisha jina.
Mimi naitwa Abbas Martin Ndanga, dereva wa kampuni ya Mainline Carriers Limited.
Hebu tueleze basi, katika kuvuka katika hii boda hii ya Tunduma unakumbana na adha gani haswa?
Bado shida ipo. Kwa mfano kama huu mzigo ni wa transit, tunaenda South Africa Kusini, lakini tumefika hapa tuna siku karibu ya 4 bado tunasubiria kuvuka. Kwa hiyo tuelewi tatizo ni nini.
Na sasa hivi kuna mpango wanafanya kitu kinaitwa One Stop Border Post. Unahisi kwamba ikianza One Stop Border Post itakuwa mnapita kwa siku moja kama wenzenu wanaopita kule Namanga?
Kwa hiyo boda bado tutaona itakavyoanza, kwa sababu kwa sasa hivi bado.
Basi. Poleni sana.
Asante sana.
Safari njema. Asante sana. Watazamaji, huyo ni dereva amekaa siku 4 njiani. Anapeleka mzigo Afrika Kusini. Katika hizo siku 4 alizokwama wala kuweza hata kujua amekwama nini au kitu gani kilisababisha mzigo wake kukaa siku 4 njiani, lakini leo ndo anapita. Watazamaji, bado niko kwenye boda hii ya Tunduma, na kama mlivyomsikia dereva wa lori yule amesema ilibidi wakae siku 4 Siku nyingine hadi siku 6 wakisubiri clearance ya document. Na bahati nzuri nimepata hapa maajenti. Kuna maajenti wawili mbele yangu. Hebu niambie, inakuwaje nyinyi kama maajenti gari inakaa siku 4, siku 6 inakuwa imekwama, nini tatizo hasa?
Tatizo ni kwamba inategemeana na clearance ya upande wa Zambia. Gari inaweza kafika kutoka Dar mpaka hapa Tunduma, lakini clearance upande wa Zambia inakuwa bado haijakamilika, kwa ndio maana inategemeana mpaka gari ikae upande wa Tanzania.
Kwa hiyo inawezekana kinachochelewesha saa nyingine ni matajiri wenyewe kuchelewa kulipa, lakini upande wa documentation inakuchukua siku ngapi kawaida ku process document zako?
Kulipa. Kwa process kama pesa zipo wala haicheleweshi, basi siku mbili ya tatu unaondoka mtu.
Unaondoka. Sawa. Haya jamani, tunaendelea kutembelea boda hii ya Tunduma. Naendelea kuzungumza na maajenti. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Oliver Isote.
Wewe pia ni ajenti?
Ndiyo.
Maajenti wa kike wako wangapi?
Maajenti wa kike tuko zaidi ya 100.
Haki ya Mungu. Tulimpata pia mkuu wa TRA hapa Tunduma, atatutambulisha jina.
Mimi naitwa Jomimasa Michael Nsindo.
Bwana Michael Nsindo, hebu tueleze kidogo hali ikoje kwanza ya makusanyo katika boda yako hii ya Tunduma?
Kwa kweli makusanyo yanaenda vizuri, na kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita almost tulikuwa tunavuka malengo, isipokuwa mwezi mmoja uliopita ndio kidogo hayakwenda vizuri, lakini bado tunapigana ili kuhakikisha kwamba, na hasa sababu kubwa iliyochangia huu mwezi wa 12 hali haikwenda vizuri kwa sababu ni mwezi wenye sikukuu nyingi na watu wengi wanaenda likizo, kwa hiyo ndio kidogo tuliumba kidogo, lakini miezi mingine iliyopita tulienda vizuri.
Mnategemea kuanza hii one stop border post? Tumeambiwa mnaanza mazoezi kama kesho. Italeta tofauti gani? Kwa sababu nimeona kama kuna foleni kubwa kidogo.
Ndio. Kwanza tutakapoanza hii foleni kwa hii OSBP kesho, hii foleni tunatarajia itabadilika kwa sababu magari sasa yatakuwa yanaripoti sehemu moja ambako watakuta maofisa wote wa pande zote mbili. Kwa hiyo ile action ilikuwa inafanyika mara mbili kwa kila gari, sasa hivi itafanyika mara moja na ukaguzi utafanyika mara moja. Kwa hiyo tuna uhakika tutapunguza muda huu wa magari kuendelea kuwa kwenye. Lakini kubwa sana ambalo litachangia ili tuweze kuhakikisha hii foleni imeisha ni wenzetu wa upande wa Zambia watakapoweza kuongeza miundombinu ya barabara. Miundombinu ya barabara kwa wenzetu kidogo ndio imebana kiasi kwamba hairuhusu magari yaweze kupishana. Kwa hiyo inabidi magari yanatoka upande mmoja kwanza, alafu tena baadaye yanarudi. Kwa hiyo ndio maana unaona kama foleni inakuwepo, lakini wenzetu wakipanua barabara tu wakiwa na double line, huu msongamano nao tuna uhakika utakuwa umeondoka.
Tulimpata mkuu wa wilaya ya Momba. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tueleze kidogo kwanza kuhusu ujumbe huu mzito nimeona, alafu tueleze kidogo kuhusu wilaya yako mambo yakoje.
Na kwanza nachukua fursa hii kwamba tunashukuru kwa hii delegation, kwa maana ujumbe uliokuja kutoka serikali ya Sweden na ubalozi mzima, kwa maana ya kuja kuangalia jinsi ambavyo tunataka kurahisisha hizi biashara zinazofanyika hapa mpakani, na kwa sababu mpaka wetu huu ni mkubwa wa Tunduma, na ndio maana tumekuwa tukiharakisha hili suala la one stop border post, kwa maana ya kituo kimoja cha forodha kwa kila nchi. Kwa hiyo tunavyofanya kwamba ni wilaya yetu ya Momba na kwa maana ya mpaka wa Tunduma, tunaufurahia huu mradi kwa sababu utaturahisishia kusiwe na foleni, ucheleweshaji wa watu ambao wanatakiwa wavuke upande wa pili, ili bandari yetu ya Dar es Salaam kwa maana ya ndo inayotufanya tuwepo hapa kuingiza mizigo upande wa pili, kwa maana ya sisi sasa watendaji, kwa maana wafanyakazi wetu wa TRA na wote ambao watakuwepo wajituni sasa tayari kwamba hii kazi inayokuja mbele yetu inatakiwa tuifanye kazi kwa ufanisi, kwa maana ya kwamba wajiweke tayari, wawe na utayari wa kuhudumia wananchi kwa haraka na kwa uaminifu.
Tulibahatika kumpata balozi wa Sweden ambaye aliongoza ujumbe huu mzito katika kutembelea Tunduma, na hapa ninaye mama balozi. Tell us a little bit about this trip and this delegation.
I'm very happy and proud to have this delegation. It's the first time the Director General of Trade and the Director General of International Cooperation is traveling together. And this is to broaden our relationship with Tanzania. Sweden has a long-standing tradition to be a friend and a partner with Tanzania. Now we also want to increase investments and want to have trade with Tanzania to a larger degree. The border post here is very, very fascinating to see. We think this will increase trade.
And trade is very important for the growth of Tanzania. The Swedish experience is that free trade has built our wealth, and we hope the same for Tanzania.
In general, are you happy on how Tanzania is using Swedish fund for its development? Are you satisfied? Are we doing the right thing?
We're very happy to see how this border post is developing, and we're really looking forward to see it in full operation.
Thanks a lot. Mtu wa mwisho kuzungumza naye leo ni mwalikaji ambaye ni mwenyeji wa msafara huu, Bwana John Ulanga ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Trademark East Africa tawi la Tanzania.
Trademark Tanzania inapata ufadhili kutoka nchi mbalimbali ikiwemo nchi ya Sweden, na kwa hiyo waliomba wanapokuja kwenye mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe watembelee baadhi ya miradi ambayo inafadhiliwa na Trademark, inatekelezwa na Trademark kupitia ufadhili wa nchi mbalimbali ikiwemo wao. Kwa hiyo tumekuja leo hapa Tunduma kwa sababu tuna Trademark inajenga, imefadhili ujenzi wa kituo cha mpakani au kituo kimoja cha mpakani, One Stop Border Post, katika mpaka wa Tunduma, ambao ndio ujenzi wake umeanza miezi miwili iliyopita, ambacho tunaamini kikikamilika kitaongeza ufanisi wa biashara kati ya Tanzania na Zambia kwa kuongeza ule muda au kwa kupunguza muda ambao unachukua kwa malori na bidhaa nyingine zinavyotumia muda kupita hapa mpakani. Hicho kituo kitarahisisha upitaji wa biashara hapa mpakani.
Watazamaji, kama mlivyosikia uongozi wa Trademark East Africa upande wa Tanzania, mkurugenzi John Ulanga akizungumza, ni kwamba mmeweza kushuhudia foleni ndefu za magari hapa Tunduma. Mmesikia madereva wakisema wanakaa mpaka siku 4 mpaka siku 6 wakisubiri clearance mzigo uweze kupita. Kwa hiyo itakapozinduliwa hii One Stop Border Post ambayo inajengwa na taasisi ya Trademark East Africa, itarahisisha kwa hiyo kuvuka boda ya Tunduma. Itakuwa kama vile mnavyoona unavyovuka boda ya Rusumo, ama unavyovuka boda ya Mutukula, ama unavyovuka boda ya Holili, au unavyovuka boda ya Namanga. Siku moja tu. Tena ukichelewa sana ni masaa mawili matatu. Kwa hiyo hili tatizo la kuvuka boda litamalizika. Kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR kwa siku ya leo, ambako tulikuwa tunatembelea boda hii ya Tunduma tukisindikiza ujumbe mzito kutoka ubalozi wa Sweden wakisindikizwa na taasisi ya Trademark East Africa. Pascal Mayalla, habari zaidi ya habari na PPR. Asanteni na kwaherini.